Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Naam, habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania? Bana, hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa inaendelea kugonga vichwa vya habari huko katika mitandao ya kijamii, na sisi tukasema lazima tukuletee taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini taarifa kubwa ambayo kwa leo imetufikia hapa katika meza yetu ya matangazo, na sisi tukasema hii hatuwezi kubaki nayo, lazima tukuletee uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tunavyojua kwamba moja kati ya shabiki nguri kutoka hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Mohamed, Dr. Mo Mohamed, inasemekana kwamba amekuwa na sintofahamu na ameinterrupt na kiongozi mmoja hapo katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Ebana, katika ukurasa wa Instagram wa Mohamed Hamisi, shabiki wa Simba almaarufu kwa Dr. Mo, ameweza kuandika alhamdulillah, nimeachiwa kwa zamana. Siku ya Jumapili tarehe ya 31 mwezi wa 8 mwaka 2025 nilikuwa ndani ya ukumbi wa Superdome Masaki kuhudhuria tukio la uzinduzi wa jezi mpya za msimu kwa msimu wa 2025 2026 za Simba, nikiwa nimekaa kwenye kiti kulingana na daraja la kiingilio nilichotoa. Walikuja walinzi wawili wakinitaka nitoke nje ya ukumbi, huku akisema sababu ni viongozi hawataki niwepo mahali hapo. Nikawajibu, lakini tiketi hii nimelipa ili niwepo mahali hapa. Wakasema basi twende nje kidogo kwa ajili ya mazungumzo. Nikawaambia, nikakubaliana nao na nikaongozana nao kwenda nje walikotaka twende. Kufika nje nikakutana na askari wakinisubiri. Mara baada ya hapo askari hao wakajitambulisha mbele yangu kuwa ni askari kutoka kituo cha polisi cha Central na wapo hapo kwa ajili ya kunikamata kwa kosa ninalotuhumiwa nalo la kusambaza taarifa mitandaoni dhidi ya Salum Abdallah Muhene Try Again, mjumbe wa bodi ya ukurugenzi ya Simba Sports Club. Hivyo basi nahitajika huko Central kwa ajili ya mahojiano. Nikapelekwa hadi polisi Central, kisha nikawekwa ndani kusubiri taratibu nyinginezo zilizokuwa zikifuata. Mara baada ya hapo, leo ndio nimetolewa na kuachiwa kwa dhamana. NB, sikutekwa kama vile watu wengi wanavyodhania na kuhisi kuwa, ila kweli ni kwamba nilikamatwa na jeshi la polisi dhidi ya kesi ambayo nilifunguliwa na Try Again, mjumbe wa bodi ya ukurugenzi wa Simba Sports Club. Aliyeandika ni Dr. Mo Mohamed Hamisi almaarufu kama Dr. Mo, shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, ambaye kwa taarifa zilizoenea katika mitandao ya kijamii ni kwamba amekamatwa na kuwekwa ndani juu ya madai hayo ambayo yalikuwa hayajaonekana kwamba ni kiongozi gani ambaye alimuweka ndani. Lakini kwa taarifa ambazo ameandika yeye katika ukurasa wake wa Instagram zinaonyesha kwamba ni kweli taarifa hizi zilikuwepo na ni kweli Mohamed Hamisi alikamatwa na kwa tuhuma hizo za kusambaza katika mitandao ya kijamii na kumdhalilisha moja kati ya kiongozi hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, katika hali ya kustua kabisa ambayo leo imeweza kutoka katika mitandao ya kijamii, hasa katika ukurasa wa rais wa heshima wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, tunamzungumzia Mo Dewji, ambaye ameweza kuchapisha barua ambayo imekuwa na mstuo kweli kweli juu ya nafasi ya Try Again katika uongozi hapo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuchapishwa katika ukurasa wa Instagram wa Mo Dewji, barua moja ilikuwa inasomeka hivi: ndugu wanachama, wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na kiukweli mara nyingi nipo mbali, na nimeona ni muhimu sasa klabu yetu ipate kiongozi Wa bodi ambaye yupo karibu na mwenye muda wa kutosha anayeweza kushiriki vyema shughuli kwa ukaribu shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, natangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kuwa mwekezaji na rais wa Simba Sports Club, lakini nafasi ya uwenyekiti wa bodi kwa sasa inakabidhiwa kwa uongozi mpya. Ningependa pia kuwashukuru na ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa bodi ya ligi waliotangulia na uongozi wao kwa muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini kila mmoja wenu ameacha alama ya kipengele katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa klabu na kanuni za kampuni ya Simba Sports Club Company Limited ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo nimeamua kumteua ndugu Celestine Maguri kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi Simba. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi kwa upande wa mwekezaji. Wajumbe hao ni pamoja na Gomez mjumbe wa bodi, lakini Hassan Mkita mjumbe wa bodi, Azim Dewji mjumbe wa bodi, Rashidi Shangazi mjumbe wa bodi, Swedi Nkwabi mjumbe wa bodi, lakini Zuli Chado mjumbe wa bodi, lakini George Luhago mjumbe wa bodi. Nina imani kwa kuwa pamoja na timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya wa kuendeleza ndoto ya Simba Sports Club ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu uendelee. Haya yaliweza kuandikwa na Mohamed Mo Dewji ambaye pia ni rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini katika bodi ya ukurugenzi hapa jina la Salum Try Again halijaonekana kabisa. Lakini kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakihoji ni kwamba uongozi wa Mo Dewji umekuwa ukirudia viongozi wale wale, yani kwamba kiongozi anatolewa department hii anawekwa department hii, anatolewa huku anatolewa huku. Kuna moja kati ya shabiki moja wa klabu ya Simba aliwahi kusema kwamba klabu ya Simba inaongozwa na ukoo. Mo Dewji analeta ukoo katika klabu ya Simba Sports Club, na akasema kabisa kwamba klabu hiyo sio ya ukoo. Kwa hiyo Mo Dewji aache kushinikiza ama kuingiza katika uongozi wa Simba ndugu ama watu ambao wanatokana na ukoo wake. Lakini katika wajumbe hao wa bodi ya ligi tunamuona pia hapa kuna Azim Dewji ambaye pia ni ndugu wa Mo Dewji. Lakini pia kwa upande wa Barbara Gomez alishawahi kuwa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa huyu mwenyekiti mpya ambaye ametangazwa hapa kuwa kumteua Celestine Maguri kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo, unaona kabisa kwamba ni yale yale ambayo yalikuwa inazungumziwa na shabiki huyo wa Wekundu wa Msimbazi kwamba yani kiongozi anatoka huku anarudi huku, anatoka huku analetwa huku, na haya yanakwenda sasa kukamilika. Na hii hapa ni moja kati ya taarifa ambayo watu wengi bado wanahoji na bado wanafikiria kwamba ni nini kinachoendelea kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Bana, kwa taarifa nyingi utaendelea kuzipata hapa katika channel yako pendwa ya HNT Media. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Mara baada ya kusubscribe, utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, turn on notification. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazokujia kila siku katika mitandao ya kijamii. Langu jina ni Dio, bye bye.